The word of life. You are welcome.
Mwili wako wewe umenunuliwa kwa thamani.
I want to say your flesh has been bought by the highest price or the precious price.
Amen.
Amen.
Sijasema roho, roho pia, roho na mwili vimenunuliwa, ila leo nataka niseme kwanza mwili.
I don't say about your spirit. I know the spirit has been bought, but I'm talking about your flesh has been bought by the highest price.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wengi wanasahau kama miili yetu sisi ambao tunamwabudu Mungu ina valeur mbele za Mungu.
Because there are so many people are forgetting if our flesh, our body, they have value before the Lord.
Wanasema tu mara nyingi Mungu angalii mwili, anaangalia roho.
Most of the time they are saying God doesn't look the flesh, He only is only after the spirit.
Ni kweli vimeandikwa,
It's true, it is written,
lakini Mungu angalii mwili muda gani?
but what is the time or which kind of time is that the Lord doesn't go after the flesh?
Inasemewa anaangalia roho,
He says he look at or he goes after the spirit.
anaangalia moyo. Kwanza Biblia inasema moyo,
First, the Bible says about your heart.
kama jinsi alivyoangalia moyo wa Daudi.
As he looked the heart of David,
Anasema sikuangalia mwili, naangalia moyo. Kwa nini?
why was he saying, oh, why is he saying, I'm looking or I'm after your spirit, your heart, not your flesh?
Kwa sababu kuna watu waliokuwa wanaangalia ili mtu awe mfalme, wanaangalia kriteria zao za kimwili, awe mrefu, awe mnene, awe mtu mwenye yuko na ngumi ya kweli kweli.
Because That was because people, whenever they want to elect any king, they were looking the physical criteria. If he's tall, if he's beautiful, if he's so handsome, he's so powerful.
Sasa kwa hiyo hali
So in that way,
Mungu anasema siangalii mwili, naangalia moyo.
God is saying, I don't look your flesh, I just look your heart.
Anaangalia moyo wa huyu mtu, nikimtuma ataenda, nikimwambia fanya hiki atafanya. Huyu mtu ni yaani anajishusha, ni iko emble kwangu.
He's looking at your heart, how ready your heart is. If this person I'm going to send him or her, he's going to go after my instruction.
Na ndio maana hapo anasema kama siangalii mwili, naangalia moyo.
There is where he was saying that I don't look the flesh, I don't look the body, but I look the heart.
Lakini haijasema kama Mungu hajali na mwili, hapana.
But it doesn't mean that the Lord doesn't care about our flesh.
Mungu anajali na mwili pia.
He also cares about our flesh.
Kwa sababu hiyo roho haiwezi tumika kwenye hakuna mwili.
Because even your spirit cannot function without the flesh or the body.
Tuseme mfano tunataka twende kumkutano, watoto wa Lango la Neema, tutaenda par exemple Quebec.
For example, if we are planning for a trip to go to Quebec,
Alafu tunapatana, tutaenda ndio.
and we agree that we will go to Quebec, we agree all of us there, yes, we will go.
Alafu ifike asubuhi twende, akufiki mtu hata umoja.
Then in the morning, when we are supposed to meet, there is no one who's there.
Niulize mtumishi John, aseme papa, sikuenda kimwili lakini kiroho nishakuwa kule.
So if I'm asking about our deacon, where are you? And he's telling me, Papa, I won't go physically, but spiritually I'll be with you.
Mama Rebecca, papa, mimi depuis zamani nishakuwa kule kiroho.
Mama Rebecca, no, Papa, I have been there spiritually already.
Hiyo kazi itatendeka.
Who is going to do that work?
Tutamfurahisha Mungu, hatukuenda sisi wote tumeenda kiroho.
Are we going to satisfy God that we went spiritually?
Kumbe Mungu naye anajali pia na miili yetu.
So God also is after your flesh.
Amen.
Amen.
Tujue hivyo.
We have to know that.
Kwa sababu kuna watu wengi anabakia nyumbani,
Because the people are remaining at home.
anasema sitaenda kanisa, Mungu angalii mwili, presence yangu haina maana.
I won't go to the church. God doesn't look at the body. I will just go there spiritually.
Nashinda tu kwangu, naombea kwangu, Mungu anaangalia roho.
I will be just praying at home because God is looking my heart.
Sijakataa Mungu anaangalia roho, ni kweli.
It's true, I don't disagree with you. God look at the spirit.
Lakini roho iko wapi?
But where is the spirit?
Siko ndani ya mwili.
It is in the body.
Kwa Mungu anaweza ona tu kitu cha thamani cha roho, mwili haoni kama ni wa thamani.
How can God see that the spirit is so valuable instead of seeing also the flesh if it's valuable?
Mwili na roho vyote Mungu anavijali.
Spirit and the body, all of them, God cares about them.
Ndio maana Biblia inasema tuwe na usafi kiroho na kimwili vyote.
That's why the Bible says we should be clean spiritual, in the physical and even in the spirit.
Amen.
Amen.
Leo papa atasoma Biblia. Sio mpaka Biblia, roho huyu anaongea.
So this is the Spirit speaking. You don't have to ask me where is the Bible, why Papa is not reading the verses.
Tusome Biblia sasa.
Let us go in the scriptures now.
Tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 ama 19 Kiswahili cha Tanzania.
Sorry.
Wakorinto wa kwanza
First Corinthians 6:19.
6:19.
Okay. 6:19, the Bible says, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Niendelee? 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Maana Paulo anasema, anaambia watu wa Korinto leo
Paul is telling the people he's telling the Corinthians.
pia anasema, anaambia watoto wa lango la neema,
Today the man of God is telling the children of Gate of Grace,
au mnajisahau sahau, hamjui kama miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu?
maybe you are forgetting yourself. Don't you know if your body is the temple of the Holy Ghost?
Mlinunuliwa kwa thamani,
You were bought at a high price.
basi mtukuzeni katika miili yenu.
So praise Him in your body, in your flesh.
Haijasemwa mtukuzeni katika roho zenu.
He's not saying praise Him or worship Him in your spirit.
Kumbe miili nayo inapaswa ifanye nini? Imtukuze, si ndio eh?
So we didn't know if the body also can praise God.
Sio tunamtukuza rohoni na mwili haonekani.
It's not only we are worshiping Him in the spirit, the flesh is not being seen.
Sisi ambao tumenunuliwa kwa thamani, lazima yule aliyetununua kwa thamani aone roho yetu ikimtukuza na mwili pia ukifanya nini?
For us who were bought at a high price, He has to see us that we are worshiping Him in the flesh and in the spirit, in all of them.
Ukimtukuza. Amen.
Amen.
Sawa hapo.
Do we get each other?
Kwa maana ukishanunuliwa kwa thamani umekuwa kitu cha thamani.
Because if you have been bought at a high price, you are a precious one.
Kwa hivyo Mungu anakuona wewe ni wa thamani kiroho na kimwili.
So God is considering you to be so precious in the spirit and in the flesh.
Kwa sababu aliye uko na Yesu ndani yako, Mungu ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako, hivyo ujue kama vitu vya thamani viko ndani yako, kumbe na mwili wako ni wa thamani.
Because you have Christ inside of you, you have the Holy Ghost inside of you, you have God the Father inside of you. So if those precious things are inside of you, you have to know your body is a precious thing as well.
Nani mwenye anaweza chukua chakula kenye atakula aende aweke muwese?
Who can take the food that is going to eat and put it or go with it in the toilet?
Aseme ndizi za watoto muchunge muwese, watakula kesho mbele ya kwenda kwa masomo.
And you are saying now, these are the bananas of my children. Just keep them in the toilet, in the washroom. They are going to eat them at school tomorrow.
Sasa kama nyinyi mnaona hivi sasa, Mungu Roho Mtakatifu ndio hata kama mwili wa ovyo ovyo.
So if you can check that and you see that is not proper, how about the Holy Spirit? How can he consider it?
Mwili ni wa ovyo ule unaoingia shetani, lakini mwili wetu sisi muko Roho Mtakatifu ni wa thamani, tujue thamani yake.
A body where the devil is coming in, that is a useless body. But the body where Christ lives or dwells inside, that is a precious one.
Tumenunua kwa bei ya thamani. Or ama diama inanunuliwa kwa bei ya thamani kwa sababu ni tofauti na jiwe ya kawaida, lile ni jiwe la thamani.
So diamond and other precious stone are being bought at a high price because those are precious stones.
Amen.
Amen.
Kitu kinachonunua kwa thamani ina maana kile kitu ni cha thamani.
Anything that is being bought at a high price, which means it is a precious thing.
Mungu alichukua mikono yake akaumba mwanadamu, udongo huu mwili Kiswahili nini?
Kaumba, katengeneza.
Akatengeneza mtu akaja.
So God took the mud, he took the mud and he tried to create a man, and where is where we came from.
Kabla hajapuliza pumzi yake ambayo ni nguvu, ambayo ni roho, ambayo ndio hiyo ambayo tunapumua nayo, aliutengeneza kwanza mwili kwa mikono yake.
Before breathing in our body, he had to create us, making us by the sand and so on, so that we can be what we are.
Sasa Mungu amegusa huu mwili, anatengeneza tengeneza. Nani mwenye anakuambia eti ni mwili wa bure bure?
So if God made this flesh, made this body, who's telling you and convincing you that this one is not the precious one?
Kisha wanakuambia basi mwili ni nini? Kitu cha bure hiki. Waambie mwili wako ni wa bure, wangu mimi ni wa thamani, ulinunuliwa kwa bei ya thamani.
So somebody telling you the body is a useless thing, tell them that is your body, but mine is a precious one because it was bought at a high price.
Mtu anaweza sema, mbona Biblia inasema mwili ni kama liua linamea asubuhi, linachipuka asubuhi. Kiswahili siku ya leo mnielewe. Yeah, asubuhi linafanya nini? Asubuhi linachepuka, jioni linanyauka.
So some people can even illustrate or give example of your body, saying that your body is like flower. In the morning it can flourish, and in the evening you see it shrinking.
Ni kweli, lakini haijasema ile wakati ngali inapendeza haina valere.
It's true. It doesn't mean whenever it is looking to be beautiful, it has no value.
Mungu ama yule aliyeandika alisema kwa kukompare mwili na roho. Kwa kweli roho ina thamani zaidi, lakini pia itasema kama mwili nao hauna thamani. Hapana, mwili pia una thamani.
The one who wrote it was trying to compare, because it doesn't mean that the flesh or the body doesn't have the value. For sure, the spirit has the highest value, but also the body has the value, because he was trying to compare two of them.
Na kwa nini amesema hivi? Kwa sababu roho haikufi, lakini mwili itafika sehemu mwili utakufa, si ndio?
Why was he saying that? He was saying that because the spirit doesn't die, but it will come a time where the flesh or the body will die.
Wewe ukifa, roho inatoka inaanza ishi sehemu nyingine, lakini
So once you die, your spirit will go away or will leave you and start living somewhere else.
mwili utakufa.
The body will die.
Lakini japokuwa mwili unakufa, sio eti thamani imeisha.
But though the body will decay, but it doesn't mean that the importance of it has finished.
Amen.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema kama kuna watu wanafanya biashara vya mwili na vya roho.
That's why the Bible says that those people who are doing business, who are transacting with the body and the spirit.
Kuna watu wanafanya biashara, wanatafuta mwili wako kila wakati ili wafanye nao biashara, wapate franka kupitia mwili wako.
There are those people who are looking your body so that they can have money, they can achieve something through your body.
Sasa wewe una jibu yako ni moja. Ukiona unakutafuta na waambia huu mwili ni wa thamani, ulishanunuliwa, sio tena ule mwili wa kununuliwa na mweye.
Amen. Amen. So if they're looking for you or they're coming after you, tell them that this body, you cannot get it because this body was bought at the highest price. You can never get it anymore.
Amen. Amen.
Amen.
Na ndio maana huko wa valeur, ndio maana mwili wetu, hii miili yetu ni ya valeur kwa sababu umenunuliwa na Kristo, hauwezi tena kununuliwa na watu wengine.
That's why this flesh of ours or this body of ours are so precious. It can never be bought with other people.
Kuna watu katika ulimwengu wa kiroho ndio kazi yao, wananunua mili. Niko na mtu wangu, ule mwili na uhitaji, tufanyie hivi. Commerce zipo, yani masoko, soko na soko zipo. Mungu akikufungua macho utaona jinsi watu wanavyogawa miili ya watu kama vile mikebuka.
So in the spiritual realm, you are going to find those things are happening. People are doing business with the body of people. They are buying, no, I need that kind of body so that I can use it in my business. So if God can open your eyes, you can see how things are happening in the spiritual realm.
Lakini sasa sisi furaha yetu na nguvu zetu ni kwa ajili tunaye Kristo ndani yetu. Hata tukifa miili yetu inachungwa. Hata makaburini wa malaika wako pale wanachunga miili yetu isichukuliwe na watu wabaya.
But for us who trust in the Lord, even though we can die, but our body are still being guided, they're still being protected by the angels of the Lord.
Tujipigie makofi kwanza.
Can you clap the hands for yourself?
Usireve, jipigie makofi.
Don't be.
Kuna wengine akifa tu mashetani naenda, wachawi wanaenda wanachukua mwili, wanafanya venye wanapenda, lakini wewe wa malaika wako pale wanakulinda.
There are people who, whenever they die, demons are coming there, they're playing with his body. But when you are going to die, the angels will be sent so that they can protect your body. Can you clap the hands for yourself?
Sasa kwa nini mwili ambao mnasema ni kitu cha bure kilindwe mpaka makaburini, mpaka malaika wawepo?
If the body is so useless as such, why can it be protected till at the graveyard?
Unalindwa mwili wako.
It is your body that is being protected.
Amen.
Amen.
Mwili unalindwa
Your body is protected.
na utaendelea kulindwa.
And it will keep being protected.
Na ndio maana ukisoma Yuda
That's why if you read in the book of Judas,
verse 9, jiko na chapitre moja tu,
chapter 9, chapter 1 verse 9,
utakutana pale malaika Mikael alipigana na shetani, walishindana na shetani kwa ajili ya mwili wa nani? Wa Musa.
lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana akukemee. Amen.
Alisema Bwana akukemee.
Amen.
Wanashindana kwa nini? Kwa habari ya nini? Ya mwili wa Musa.
So they were fighting over the body of Moses.
Huyu nichukue, huyu nichukue.
So they are trying to fight, contending, saying, I should take the body. Another one is saying, no, no, I have to take the body.
Kama mwili si cha valere, we shetani unajua huyu mtu ni wa Mungu. Kwa nini unataka sasa ubakie na mwili na wakati roho ishaenda?
So if the body is useless, why the devil is contending to have the body of Moses?
Kama alikuwa anapambania achukue mwili wa Musa, shetani, ujue hivyo hivyo mpaka leo anapambana kwa ajili ya miili ya watakatifu.
So if the devil was trying to fight because of the body of Moses, likewise the devil is fighting because of your body.
Na ndio maana wachawi hawachoki, wanajua ule mtu ni Mkristo mwenye alikufa, lakini wanataka usiku waende tu wachukue mwili.
That's why even the witches will never get tired, because if they see that there is a Christian who have passed away, they have to go even during the night so that they can snatch or they can steal your body.
Vilianza na shetani wa kwao,
It is started with their devil,
na wao wanaenda vile vile, kwa maana
and they are going likewise.
wanajua valere ya mwili, si tu.
They know the importance or the preciousness of your body.
Sisi Wakristo ndio tulikuwa tunafundisha eti mwili hauna valere.
We Christians, we are the one who were taught that the body has no value.
Na ndio maana Wakristo wa zamani
That's why the ancient Christians, or those people who had the fear of the Lord,
hata makanisa ilipofika kwetu Afrika,
even when the churches went to back home,
watu wote walikuwa wanazikwa pamoja. Kulikuwa kuna kuwa sehemu wanaita ile ya Wakristo wanazikwa sehemu yao, na wenye waamini wanazikwa sehemu yao,
during those times, there were those people who would have been like, they have to be buried at their own place, and the Christians have to be buried at their specific place.
kwa sababu mwili una valeur.
Because the body has a value.
Amen.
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 Mili yetu ni ya valeur.
Our bodies are so valuable.
Na ndio maana mimi najivunia Mungu niliye naye,
That's why I praise myself because of the God that I have.
kwa sababu ananilinda mwili na roho.
Because he protects my body and my spirit.
Ingekuwa mwili wangu sio valeur, angekosa kulinda mwili, angekuwa ananiloga tu naenda nishakufa.
If my body was not so important, they would have bewitched me and I would have died since long time ago.
Ananilinda kwa sababu mwili wangu una valeur. Kwanza mwili wangu unalinda roho na unalinda kazi yake.
Because he's protecting my body, because this flesh is protecting even the spirit that I'm carrying and even protecting the work that I'm doing.
Biblia tumesoma inasema hawa mjui kama mwili wenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
The Bible or the scripture that we have read, it says, oh, don't you know if your bodies are the temple of the Holy Ghost?
Sasa mimi kama nisipokuwepo, sasa Roho Mtakatifu atakaa wapi?
So if I don't exist, where will the Holy Spirit dwell?
Ili roho atumike lazima mpaka atafute mwili.
For the Holy Spirit to work, he has to look for a flesh or the body.
Na shetani naye ili atumike naye mpaka atafute mwili.
So for the devil to work as well, he needs to look for the body.
Ndio maana mnaweza shangaa kwa nini Mungu na shetani hatujawahi kuona wanapigana.
That's why you can try to, you have never seen the devil and God himself, they are fighting anywhere.
Lakini kuna vita kila siku.
But there is war, there is battle every day.
Vita ni vya nani? Vita ni vya kwangu mimi Mkristo na waule wa shetani. Kila wakati sisi ndio tunapigana, maana Mungu na shetani wanapigana, lakini kupitia wanani? Sisi wawili.
So the battle is every day between I who have the fear of the Lord and somebody who doesn't have the fear of the Lord. Those who represent the devil and God who are fighting each and every day.
Ndio maana ukiona mtu ni mgonjwa,
That's why whenever you see somebody sick,
kwa nini hawamuiti roho? Roho kuja uponyeshe.
why don't they call the Holy Spirit to come and heal the person?
Telefoni ziko, Papa John uko wapi?
They are calling, Papa John, where are you?
Papa John akifika pale watu wanaona roho ndio anafanya, wanamuona Papa John ndio anaomba.
Do they, whenever they call Papa John and Papa John get to the place, do they see Papa John or they see the Holy Spirit there?
Ndio anaanza kwa jina la Yesu.
Then he starts in the name of Jesus.
Mapepo inaenda, ugonjwa unapona,
The evil spirit are leaving the person. The person is getting well,
lakini na yeye anachoka mwili.
but he gets tired with his body.
Sasa uniambie eti hicho kitu ambacho kinachoka kwa ajili ya kazi eti hakina maana.
So if that body can get tired because of the work, and you are telling me that it is useless.
Amen.
Amen.
Tulinde mili yetu sawa sawa, kwa sababu ilinunuliwa kwa thamani.
We have to protect, keep our body with so much of care because it was bought at a high price.
Sio kupita fasi ya ovyo ovyo, naenda kuoga tu sehemu mbaya mbaya, krokodili na kuchukua.
It's not as if you're just going to take shower anywhere, the crocodile is coming and finishing you there.
Kisha wanasema Mungu hakumulinda, Mungu alikuwa ashapenda. Au kwa makini ulijua kama pana kwa kama krokodili hapa.
So you went to swim to that place where you know that there are crocodiles in that place. Where did you go and swim there? And you are blaming God. Oh, God did not protect him.
Amen.
Amen.
Ndivyo gisi ilivyo.
That's how it happened.
Tusipeleke nani tu ovyo ovyo naenda.
We shouldn't take our body anywhere, anyhow, just like that.
Wanaowinda hiyo mili wako wengi. Mungu akikufungua macho utakosa kutembea humu.
There are many people who are after your body. If God can even open your eyes, you can wonder how things are happening in the spiritual realm.
Huko wenye wanaambiliwa kuzimu, tunataka mulete mzima mzima kisi vile alivyo.
There are people who are being taught, who are being instructed from hell. We need that person as he is.
Wakati huo hawasemi tunaomba roho yake, kichwa chake ndio kikifika hapa kitafanya kazi nzuri sana.
You are asking, do you need his spirit? No, no, we just need his head. That is the precious thing that we need here.
Wengine wanasema leta kucha zake, tunahitaji kucha.
Others are telling you, no, no, we need his nails.
Wengine wewe lete tu nywele tu.
Others are being told, just bring his hair.
Wote huu ni mwili, wote ambao wanataja hapa.
All of that is your body.
Na ndio inaitwa ni biashara vya roho na vya mwili.
That's why it's being called, it is the business of the spirit and the flesh or the body.
Kuna wanaonunua roho
There are those people who are buying the spirits,
na kuna wanaochukua mwili.
and there are those people who are taking the spirit and the body.
Mimi leo sisemei roho sana, nagusia mwili.
Today I'm just talking about the bodies.
Sasa mwili wetu sisi,
So our bodies,
Yesu ndani yetu, hiyo ndio fieri yetu,
Christ in us, that is our highest,
yani ndio kitu cha kujivunia cha kwetu.
that's something that we should be proud of.
Na ndio maana hata tukisikia mapepo nasema tuko mamilioni, sisi tunasema mwili wangu ni wa valeur, kwa sababu kilicho ndani ya mwili wangu ni Mungu mwenyewe.
Even if you can hear that demons are millions and millions, you are saying, no, no, what is inside of me is so precious, so they cannot even manage to have it.
Amen.
Amen.
Sio eti sijali na mwili.
It's not as if I don't care about my body.
Kama hujali na mwili, basi kula sumu, roho yako haiwezi kuhubiri hapo.
If you don't care about your body, just take poison so that you can die.
Asema hatuna bezo ya mwili.
You are saying that your body is useless.
Hata kama amekufa roho itakuja kuhubiri.
Oh, we don't need the body. Even if he has died, the spirit will come and preach.
Ni kama vile mfano tuchukue mtumishi mmoja wa Mungu alishaenda,
For example, let's take one man of God who last time, or who passed away already.
ama tuseme hata wenye wako Biblia.
Or any man of God in the Bible.
Tukuje siku moja hapa.
We should come one day here.
Hapa patakuwa mtu, hakuna mimi wala profeta Msema wala mtu mwingine haiko hapa.
So here there is no one yet. There is no prophet Msema, there is no prophet Biaombe, there is no anyone.
Alafu tusikie sauti inaanza toka hapa, ni mimi Paulo huyu na wahubiri.
Jina Yesu.
So we are starting to hear the voice from here. This is me, Apostle Paul, who's preaching here.
Hatumuoni Paulo anasema ni mimi Paulo niko hapa na wahubiri.
We don't see Apostle Paul and he's saying now this is Apostle Paul who's talking here, and you can't see him.
Mutakaa humu, mutakimbia.
Will you remain in this place or you run away?
Mutaanza kwa jina la Yesu.
You will start saying in the name of Jesus Christ while you are running, opening the door.
Kwa sababu nini? Kwa sababu roho inahitaji mwili.
Why is that? Because the spirit needs the body.
Sasa kuna vita.
So there are battles.
Shetani anataka yeye akuwe na miili ya mingi.
The devil wants to have so many bodies.
Mungu naye anapiganisha naye awe na miili.
God also wants to have so many bodies as well.
Amen.
Amen.
Ukisikia sehemu hapa kuna giza sana, hapa hii sehemu hii pei haipei mko giza sana. Ukisikia hivyo,
If you hear that at a certain place that there is too much darkness in that area,
maana hujui kuna miili mingi ambayo inambeba shetani.
which means in that place there are so many bodies that are carrying the devil or carrying the demons.
Na ukifika sehemu hapa kuna utukufu wa Mungu, kasipana utukufu, ina maana kuna miili ya watu wengi inambeba Roho Mtakatifu.
So if you hear, no, this place is so filled with the presence of God, there is glory of God in this place, you have to know that place, there are so many people, so many bodies that are carrying the glory of God.
Kwa hivyo mwili wako ni wa valeur sana.
So your body is a glorious body.
Na ndio kwa Wathesalonike wa kwanza kule
That's why in the book of Thessalonians, the first Thessalonians, the Bible says,
inasema hivi, sitaki msijue habari za wao ambao wanaolala katika mauti.
I don't want you to miss the knowledge or the things of those people who are late.
Ukianza 13 mpaka 17 kule utaiona.
From 13 to 17, it says,
Utaona inasema kama wale waliokufa kwanza
those people who are late or who died before, then they will be resurrected first.
watafufuliwa kwanza. Kitakachofufuliwa ni nini sasa?
What will be brought to life first?
Kwa sababu tunajua roho haikufi.
Because we know the spirit dies not.
Mtu akifa sio roho yenye inabakia mubudongo, hapana.
Whenever somebody dies, is not the flesh or the spirit that to remain in the grave.
Kumbe kitakachofufuliwa ni nini? Ni mwili.
So what will be raised will be the body.
Kisha niambie mwili hauna valeur.
And you are telling me now the body is useless.
Mwili utafufuliwa ijapokuwa ni wa utukufu, lakini kwanza ni nini? Ni mwili.
Even though the body will be a glorious body, but it is the same body that will be raised first.
Sasa ni mwili unafufuliwa.
So it is the body that is being brought up.
Kwa nini ufufuliwe? Kwa sababu ulikuwa wa valeur tokea zamani, ulimbeba Yesu, ulimbeba Mungu ndani yake ule mwili.
Why is it supposed to be raised first? It's because the same body carried Christ first. The same body carries that person first.
Kwa hivyo ukifanya vitu vya ovyo ovyo, wanaweza wanakutoa mwili, unaharibisha kazi ya Mungu.
So if you are just doing your things anyhow, you scatter them anyhow, they can even take you out of your body. And there you're destroying the work of God.
Mwili una roho inapaswa itoke mwili wakati misio yako imeshamalizika.
The spirit is supposed to leave your body when your mission has ended.
Lakini ukitoka kwa ajili ya uzembe wako umeharibisha kazi ya Mungu.
But if your spirit leaves your body because of your weakness, just because of your weakness, you have destroyed the work of God.
Amen.
Amen.
Na wao watafurahi tumemtoa mapema.
Oh, and they'll be so rejoiceful because they have taken you out of the body before time.
Lakini Mungu anataka tutoke, anajua ile kazi yenye iliweka ndani yako, roho ishafanya ile kazi yote hapa. Anaambia roho sasa toka, na mwili huu ni uprotege.
So God will always take the body whenever he has seen that the work of that body has ended. So he knows now I can take out the spirit and I'll protect the body.
Kuna watu kabisa anaenda kufeta, anajua ile fete mko maadui. Waisha kama mponya mara mbili mara tatu, wanataka wamuue. Anafika kule tena anajisahau, tena anachukua kile chakula yeye ndio wa kwanza kinye adui walipika. Amen.
So, pardon. So you're going to see somebody, he's going to the feast, he's going to the party. He knows where he has been invited. They are his enemies. People who have been following him after him for so long. And the enemies are the same people who prepare the food. So he is the first one to take the food and eat while he knows those are the enemies who have prepared the food.
Ukimuuliza basi nilikuwa kwa watu wengi nisikie haya.
So if you ask the person, he's going to tell you, no, there were so many people.
And I felt ashamed. I had to eat. I was shy.
Ukishapatikana kula aseme papa uko wapi tena, balisha nipiga kile kitu.
So if you are being caught there, you are saying, Papa, please pray for me. Oh my God.
Amen. Kwa kweli Biblia inasema mtakula kitu kibaya
It's true that the Bible says you are going to eat things that can make you die, but it will never affect you.
hakita wazuru, lakini sio wewe ushajua huyu ananiwekea vitu vibaya,
But it's not you knowing this one has been my enemy for so long.
ni wewe ndio ulipika.
Are you the one who cooked?
Tushaka sameana tu ili msikitake.
Oh, we already forgave each other.
Nitakula tu,
I'll just eat. I will not die in the name of Jesus.
sitakufa kwa jina la Yesu. Kisha ukienda porte de grâce,
Then after that, gate of grace.
kisha tunaona mlikuwa mnasema mwezi ameenda ula ameenda, Mungu wenu yuko wapi? Ni uzembe wake,
So they are asking you, you gate of grace, you are saying that no one will die. But what about your fellow who has passed away? No, he passed away because of his weakness.
akujua valere ya mwili wake.
He never understood the value of his body.
Inawezekana alijua valere ya roho akasema hata nikifa nitaenda mbinguni,
So perhaps he knew the value of his spirit, even though I can die, I can still go to heaven.
lakini hakujua valere ya mwili.
But he never understood the value of his body.
Alishindwa kuelewa kama huu mwili ulinunuliwa kwa thamani ili ufanye kazi ya Yesu.
He is not even understanding that this body has been bought at a high price so that it can do the work of Jesus Christ.
Sasa kazi ya Yesu wewe umeikatisha katikati
So the work of Jesus Christ, you just cut it short.
kwa ajili ya uaminifu na muogopa ule watu watanisema vibaya.
Because you are so trustful, you really trust the person and you are so shy, people can talk about you.
Alafu kisha kula pale watu wanakuwa iko na hekima kabisa. Sikujua kama atakula pale, iko na hekima.
So people, after eating, people are saying, no, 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 that guy is so wise. We didn't know if he can even eat at that place.
Nasema ile ndio hekima natakiwa. Wakristo wanakuaga vile.
So people are going to praise you. No, that guy is so wise. That is how Christians are supposed to be. Who told you?
Nani alikwambia kukimbia haistahili?
Who told you if running away is not important?
Biblia inasema Yesu mwenyewe akajificha.
The Bible says even Jesus Christ himself went to hide himself.
Kuna sehemu za kujificha.
There are places where you can hide.
Sasa Yesu angelikufa ile wakati wa Herode angali bebe, tungeokolewa na nani?
So if Jesus Christ was supposed to die or was to die during Herod's time, who would have saved us?
Watu wanasema mpango wa Mungu vingetimilika tu, lakini akimbie kwanza.
So the people can say, no, no, the plan of God, he would have escaped. No, no, you were supposed to escape first.
Watu, kwa sababu kuna kitu tena nilikugusia semaine passée.
There's something that I spoke last on Saturday.
Samedi. Niligusia namna gani?
What did I speak about?
Sio hapa, ni kwenye tulikuwa kukilio kule.
It was at a funeral where we were last Saturday.
Niligusia hivi, watu wanasema kama hakuna mtu mwenye anaweza kufa bila Mungu kujua.
There are people who are saying that there is no one who cannot die without God knowing.
Ni kweli Mungu hawezi kukosa kabisa, atajua.
It's true, God will always know.
Lakini anajua yeye, nimejua wamemuua huyu.
God will know. No, no, that one was killed.
Basi vinazuia nini? Amejua.
So he knows. It doesn't stop anything. He knows.
So kuna watu nasikia mtu kama anasema basi mimi kula mimi nikikufa manake Mungu ameamua.
So people are saying, no, no, if I will die, God has allowed.
Mungu ameamua namna gani?
How did God allow it?
Yeye mwenyewe kuzaburi anasema mnawaua watu wangu kama
In the book of Psalms, it says, you are killing my people as you are slaughtering your animals.
mnavyoua ndege. Maana yeye ndio anaamua vile Israeli wachinjwe.
So is he the one who has decided so that Israel can be killed?
Kuna waadui wanaofuatafuata fuatafuata, akikutana unafanya kaivi anakupata.
There are enemies who are after you. Whenever he see your weakness, he's taking you.
Amen.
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 Kuna mtu anachunga makarte d'identité anaona ni ya valere sana, lakini mwili wake ndio anaenda nao ovyo ovyo.
You see somebody has been protecting, keeping his ID's card. He's protecting them even more than his body.
Unajua wewe kupata tena carte ya residence permanente hapa ni sio mchezo.
Do you know if to get even this card of permanent resident is not that easy? Don't have to keep it.
Anataka kila wakati na porte yaende na carte yake hivi.
Every time he's protecting his permanent resident card.
Lakini mwili
But his body
anajiachilia wenye anapenda.
is useless.
Kama unateseka kwa ajili ule Kristo mwenye yuko ndani mwako, kama unateseka kwa ajili yake, ni kazi yake, yeye ndio amekwambia fanya hivi, uiteseka kwa sababu yeye anajua kukuproteger.
So if you are suffering because of the work of Jesus Christ, that is good because he knows how he can still protect it.
Lakini sio kwa ajili yako wewe mwenyewe
But it's not because of yourself
na kufurahisha watu.
and so that you can make people happy.
Nitaonekana mimi ndio mwenye imani kabisa.
So I'll be considered as somebody who has faith.
Watu wote wanakimbia, wewe unasema mimi nitaonyesha imani.
Everyone is running away and you are saying, no, I'm going to show my great faith.
Amen.
Amen.
Watu wa imani oye. Ndio hivyo, mwili wetu ni kitu cha valere sana,
Our body are precious things, are precious stuffs.
na tuna vita vya miili.
And we have the battle of the body.
Wanakuja usiku na mchana ili tu wawange wakupate mwili.
They are coming day and night so that they can have your body. They are bewitching your body.
Na wewe unapaswa uwe makini. Na wewe uwe makini.
And you have to be careful.
Amen.
Amen.
Na ndio maana tunachoka mapema, watu wanalala, mtu anashindwa kuomba, anasema usingizi ushakuwa mwingi, nitalala tu vile. Wao wanapenda vile, anasema kimwili chake labda tutakipata.
So you are getting tired and you are saying sometimes, no, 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 I cannot pray today. I'm feeling very tired. I'm feeling very tired. You sleep. And they are saying, no, no, we can take advantage of that weakness he has.
Hata kama wasipokuua wanafurahi kuchezea mwili wa Mkristo, wakuje usiku wakufinyefinye,
Even if you cannot die, but they are rejoicing whenever they are playing with your body during the night. Sometimes they come and take you at your throat anyhow.
wao wanafurahi japokuwa wanajua hawakuweza, walipigwa pale, lakini angalau tuligusa mwili wake. Mimi nilimfinya kule kulisikio, nikafinya pale, nikaona anafanya kama mkono, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wao wanafurahi kufanya vile,
So whenever, even though they will not manage to have you, but they will be rejoicing whenever they see they come during the night. They just even snatch your ear. You are saying, in the name of Jesus, in the name of Jesus. They are rejoicing seeing you doing that.
kwa sababu na sisi tukiwapiga nao wanapata madhara hivyo hivyo kimwili.
Because whenever we fight them, they are getting affected negatively in the same way.
Ukituma moto kwa jina la Yesu,
Whenever you send fire in the name of Jesus, that fire fights them in the spirit and even in the flesh.
ule moto unawapiga rohoni na mwili hivyo hivyo. Unashtukia mtu aisha kwa hospitali.
Just suddenly somebody is in the hospital.
Ukienda kumuuliza viko je? Hapana, mkotoka tu nje nilianguka. Fire imempiga.
So you are asking somebody, what happened to you? No, no, when I was just going outside, I just slipped and I fall down. No, no, that was fire that was sent against him.
Amen.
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 Kiukweli imesemwa hivi, vita vyetu sio vya mwili,
Truly it was said, our battle is not of flesh,
tunapigana kiroho.
but we are fighting in the spirit.
Tupigane kiroho, lakini tuchunge miili yetu, kwa sababu ile roho inakaa katika mwili.
We should fight in the spirit, but also keep our bodies, because those spirits are in our bodies.
Amen.
Amen.
Nilikuwa nasema mercredi.
I was saying on Wednesday,
Hapana, kesho mardi ndio waite.
those people online should call tomorrow on Tuesday.
Msiwaambie ule mwenye ataingia kule online, mwenye anafuataga lango la neema ndio mwenye ataprofite kutuita.
So the one, don't tell them, the one who be following Gate of Grace online is the one who's going to take that advantage.
Kuniita mimi. Waite kwako mtumishi kule nimero, utaniunganisha na mimi, nitawaombea na Mungu atawajibia.
Call those people who have that number and connect with me. I'm going to pray for them and they are going to be healed.
Kwa sababu tunayo miili ambayo inambeba Kristo.
Because we have the bodies that are carrying Christ.
Amen.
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 Wakorinto wa kwanza, soma tena sura ya 6 mstari wa 20 sasa.
1 Corinthians 6:20. 6:20, the Bible says, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Maana mmenunuliwa katika thamani.
For ye are bought with a price, or the highest price.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Therefore glorify God in your body.
Tusimame tumtukuze Mungu katika miili yetu.
Let us stand up so that we can praise our God.
Tumtukuze Mungu katika miili yetu.
So that we can praise our God in our body.
Kristo ndani yangu.